Ya, ebana, kwa vipi mwanahabari 254 TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu nataka kupiga longalonga za hapa na pale na mtangazaji wa kupigiwa mfano ambaye anajulikana kama Zani. Siku ya leo Gor Mahia walikuwa na kabana ko na Kariobangi Sharks ambapo imetoka sare 0-0. Game ya leo imekuwaje?
Imekuwa 50 kwa 50.
50 kwa 50.
Ya, kila mtu amekuwa na wakati wake, kila mtu amekuwa na kipindi chake, lakini jambo muhimu ilikuwa ni kuzimalizia nafasi na kitu ambacho kimekosekana, ndio maana ikamalizika kwa sare tasa.
Aha.
Bwana.
Ukichekicheki kipindi cha kwanza ulikuwa unapata kama Kariobangi Sharks walikuwa wanajaribu kusukuma, lakini Gor Mahia pia walikuwa wanajaribu kusuasua tena wanarudi kwenye dira. Sijui shida ilikuwa wapi?
Kweli first half ilikuwa ni kama kwa asilimia kubwa ilienda kwa upande wa Sharks. Wamejaribu, wamemiliki mchezo, lakini conversion ya zile chances, hata mwalimu nikizungumza naye wa Sharks Muluya amesema bado ni jambo ambalo wanaendelea kulifanyia kazi kuelekea kuna wiki hapa ya mapumziko, sio? Nasema ni jambo ambalo wanaendelea kulifanyia kazi.
Naam.
Akamzungumzia pia Majag kwamba anaendelea kumwamini, ndio maana anampa game time kila mechi angalau aregeshe ile confidence, lakini anahitaji tu goli moja ambalo litamregesha kwenye reli na mataa itakuwa yamewaka, gari itaenda tu bila tatizo lolote.
Aha. Naam. Aha. Unajua siku ya leo tulikuwa tunatarajia mengi. Gor Mahia watu walikuwa wanatarajia wapate ushindi, lakini mchezo huo wanasema kwa ni dakika 90, lakini ukiangalia vizuri unapata kama pale kwenye jedwali Gor Mahia wakati huu wako na pointi 57, sio? Wako mbele ya FC Leopards. FC Leopards wako na alama 62, sio?
Lakini kesho anacheza ndio.
Kesho wanacheza. Aha.
Kitu ni alama 5 itakuwa, kwa sababu 57 ondoa 52 na baki 5, sio?
Naam.
Kwa maana ndio pengo ambalo limesalia, lakini FC kesho wanaingia mzigoni na wenyewe dhidi ya Murang'a Seal.
Naam.
Bado zile mbio za ubingwa zinaendelea kuwa na viungo vyote na kuleta utamu, kwa maana ile pengo likipungua kati ya wababe hao wawili wa soka la Kenya, Gor Mahia na FC Leopards.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kazi kwa AFC kesho, kwa sababu wazungu wanasema the game is on their
In their court. Uwanjani mwao.
kwa sababu kesho hiyo ni fursa nyingine ya kupunguza lile gap.
Lakini ukiangalia vizuri unapata kama Murang'a Seal pia si mchezo.
Kweli Mande yupo pale anafanya kazi, fanya kazi nzuri. Haitakuwa mechi rahisi kwa kweli. Tactically haitakuwa mechi rahisi. Yule ambaye atapata chances zake na kuzi convert kwa magoli ataweza kushinda. Yule pia ambaye atapata maelekezo ya mwalimu na kucheza na mpango kazi, huenda pia naye akaponyoka na alama zake.
Naam. Unajua na kuchukua kama kiongozi wa kilinge cha waganga, ningependa kama unaweza bashiri kesho FC Leopards na tuseme Murang'a Seal, inaweza kuwaje? Inaweza kuwa pia draw ama?
Hapo kwa kubashiri na kwa waganga utanisame.
Naam.
Acha kesho tutaiona mechi.
Unajua nimekupa sifa, wewe ni kiongozi wa kilinge cha waganga mzee.
Naweza sema tusubiri kesho majaliwa, kama Mungu atatuamsha salama, tuione mechi.
Alafu hapa ugani Kasarani pia kesho pia kuna mtanange hapa.
Ya Shabana Nairobi United ama Nairobi United Shabana.
Du. I say.
Pia itakuwa mechi rahisi ya, kutokana na Shabana wanatoka kwenye kushinda, walishinda mchezo uliopita nyumbani kwao, sio? Na kwa upande wa Nairobi United na wenyewe pia ni fursa yao ya angalau kutafuta alama ili kumaliza kwenye nafasi nzuri zaidi ile ambao wapo sasa hivi. Kwa hivyo ukiangalia ni rivalry kwa namna moja, kwa sababu ni miji miwili tofauti na kukutanisha, sio?
Naam. Ndio.
Nairobi na Kisii. Nairobi
Watakuwa na huo wakati wa kujimwambafai.
Wenye miji yao.
Ndio.
Itakuwa ni mbugi nyingine hatari sana.
Okay. Tukimaliza maliza zile harakati za kunywa jambi, ningependa kujua kwa mtazamo wako, hii ligi ukiangalia vizuri, kuna uwezekano Gor Mahia wanaweza toka kwenye reli alafu AFC Leopards waichukue?
Unanitia kwenye tena kwenye kilingi hapo.
Unajua wewe ulishakuwa kiongozi wa kilinge cha waganga mzee.
Nipa changamoto sana aisee. Nasema sio rahisi kwa yoyote ule kushinda ligi na sio rahisi pia kwa yoyote ule kupoteza ligi.
Naam.
Kwa sababu bado tuna mechi, tupo kwenye raundi ya 27 sasa hivi.
Naam.
Na mwisho mpaka raundi ya 34. Kwa sababu tunaweza piga hesabu hapo kupata ni mechi 7, sio? Na ni mechi 7 hizo ni za waamuzi kwa kweli. Kila mechi ni fainali.
Naam.
Wale ambao hususan wale ambao wako pale juu ya jedwali ambao wewe umewataja kwamba ni kama ndio wako kwenye mbio zile za ubingwa, sio?
Gor Mahia na AFC Leopards, eh? Watani wa jadi hao.
Ase.
Unawajua, unawasikia.
Nawafahamu.
Naam.
Yoyote ashinde ligi. Yoyote ashinde.
Yoyote ashinde.
Hata akitokea nafasi ya 3, nafasi ya 4, yule yote tu ashinde ligi.
I see. Penda kujua mtazamo wako kuhusu ligi ya Kenya. Ukiangalia vizuri kuna jinsi tunajaribu kuja kuchipuka chipuka, unaona?
So tunajaribu tu, tunakuja.
Tunakuja.
Ligi inakuwa kwa kweli kwa kasi kubwa. Ukitizama hususan matangazo ya mechi ndio yameongeza kama ladha, ni kama kitoweo kikikosa chumvi.
Naam. Ya, imeongeza chachu.
Sasa ligi yetu imepata ladha tamu zaidi hususan kwa matangazo ya kupeperushwa live kabisa. Ni kitu ambacho kinaongeza mvuto, kinaongeza pia ile hamasa nje ya uwanja. Watu wanafika uwanjani siku hizi, umeona bwana. So kama kitambo. Tulikuwa juu sana hapo nyuma, miaka ya nyuma kidogo, lakini tukapotea kwenye njia kidogo, lakini kwa sasa hivi kwa kweli tunarudi kwa 100%.
Naam. Mnarudi kwa moto na radi, jinsi mwanahabari mwenza Michael Were Mhusia huwa anasema.
Ushasema.
Nishasema eh?
Ushasema.
E bana, nimepata nafasi ya kupiga longalonga za hapa na pale na mwanahabari huyu wa kupigiwa mfano ambaye anajulikana kama Zani, anatumikia Azam TV. Kwa hiyo tuko katika uwanja wa Moi International Sports Center Kasarani, ambapo Gor Mahia wametoka sare ya 0-0 na Kariobangi Sharks. Ni mchezo ambao umenoga zaidi na washabiki wamefika katika sehemu husika kuhakikisha kuwa wamejiburudisha. Kwa hiyo ni Habari 254 TV, usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare. Kwa wale ambao wako kule magetoni, vijiweni na mitaani, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakuwa kwa kasi zaidi. Ite Habari 254 TV. Upande mwingine pia tumetamba zaidi kama Bonga Tube Media. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Jackson Ebeneza Edukwao kwake Sharif Musa sasa Sirengo Ramadhan Sharif inaletwa ndani huko. Samuel Kapeni. Ili Sharif Musa alikuwa ametumia kasi kweli kweli. Walikuwa wamelala safu ulinzi kwa Kariobangi Sharks. Almanusra wapatikane, lakini Samuel Kapeni ameikosa nafasi ya wazi kabisa. Anaipata Tible. Pasi yake imesomwa na Franco Dhiambo Nyango. Inapotea tena mali kwake Humphrey Aroko. Tible, pasi inapigwa tena kwake Zablon. Kwake Majak Chan sasa. My! David Majak Chan. Vipi nafasi ya wazi? Kule kule kwake Zablon Kutela. David Majak upewe nini? Ah. Patila Umoto. Zakayo Kigandemi kwake David Majak Chan. Anaekewa Zablon Kutela. Zablon! Meikata ile tena kule kule kwake Zablon.
Dakika 65 bila bila. Ebeneza Sifwa Inkum, Ebeneza mekataa ya kwanza, Jackson Duang licking yake Ebeneza Edukwao akaipata Ebeneza Sifwa, alilazimisha kuingia mbele yake Kevin Luko Onesmus, lakini hapa alifanya kazi nzuri Zablon Kutela kumpa pressure tu Jackson Duang.
It was a game of at least a few chances, fun chances, but I mean 1 point. Good with that?
I mean, it was both sides. They also had chances to score. And so either of the team could lose. 1-1, yeah, points, it's okay. But for me, we didn't really play the way we wanted to play. We really come into the game as we ought to be and take control of the game. We were not really, really in control. And it sort of disturbed us a bit. Of course, the opponent is also a team that knows how to play, develop the game from the back and play and all that. And so they were aware of what they have to do. They disturbed us. They didn't let us settle down, which, to their credit, we wanted to win badly. But it's okay. We have to look forward into the next coming game.
Something positive that you take from this game?
Well, the fact that we didn't lose, we drew, and that is all. I personally wasn't satisfied with the way we played. We thought, okay, first half was not too good, and then we thought second half we could have come into the game and play. We did what we have to do, but it wasn't there for us, and we have to accept that in good faith. Like I said, they also had chances, and so if we had been down, it would have been bad. And so we take this 1 point, take it in good faith and go and prepare for the coming matches.
Coach, ni mechi ambayo imekuwa angalau asilimia 50 kwa 50, lakini imefanikiwa angalau kuchukua alama tatu ama alama moja leo.
Kuna kufanikiwa na tena labda lazima tuwe na suluhisho la kupata bao, kwa maana ukiangalia kipindi cha kwanza sawia na FC Leopards, tuliziunda nafasi na leo pia tumeiunda nafasi. Nafikiria Majak tumeona labda ni uangalifu sasa, yeye mwenyewe anafaa iwe ni utiifu kidogo mbele ya goli. Tungelipata bao hilo basi tungemaliza mchezo, kwa maana kucheza dhidi ya Gor Mahia ni wachezaji ambao wanachezea timu ya taifa wengi, unajua iwe ni hapa iwe ni wa Ghana, so wanaweza sustain na contain game, lakini tuko na kazi ya kufanya bado, tutaendelea kuifanya.
Angalau kumezungumzia pia kidogo kuhusu Majak kwa sababu nahisi anahitaji goli ambalo litamrudisha ile confidence na njia ifunguke.
Nafikiria ndio kwa maana labda mimi kama mkufunzi nimempatia muda, ndaendelea kumpatia muda, ndaendelea kumpatia imani. Hiyo ndio kazi ambayo imleta afanye. Anahitaji kutoa ile vumbi. Unaona siku hizi wakifunga labda anaitoa vumbi. Na ngoja sana wakati ule atakuja kutoa ile vumbi. Na nina imani ligi hii kabla isha haizi kosa bao 5. Yeah.
Inawezekana. So what's next? The next match?
Tunacheza dhidi ya Tusker, baada ya Tusker hiyo ni Mozzart. Tuna Mara na Murang'a Seal, timu ambazo tutacheza huku. Kwetu ni kupambana na hatuwezi sema labda ati saa zingine pia kidogo tutaongezea maombi, kwa maana ikiwa mnacheza vyema na hamwezi labda kupata bao, saa zingine pia maombi yanasongesha hata milima. So nina imani tutaenda kwa maombi pia kidogo, tutafanya kazi uwanjani, lakini pia tutamwaminia Mwenyezi Mungu atatupatia mabao. Yeah.